Naomba usimame nyuma ya Mheshimiwa Tarimba ili tuweze, wakati mkataba unasainiwa, mwepo kama mashahidi na tuweze kupata picha nzuri kabisa kwa pamoja.
Kumbe ni huko. Tunapeana.
Meza kuu, naomba msimame muonyeshe mkataba. Hii ni tukio la Okay, naomba wafunue upande wa ambapo mkataba umesainiwa waone kwamba huu mkataba ni umesainiwa.
Sasa songe counter sign hapo. Ngoja wa counter sign yao wanasheria na kuandika majina.
Ionekane kwa sababu mtu anaweza kusema hapa kuna longolongo imetokea.
Majina pia pale.
Okay. Wakati tunangojea wanasheria pande zote mbili waweze kusign, ikiwa ni ishara ya hitimisho la jambo lililotuleta leo. Wakati wanamalizia kusaini, naomba makofi. Yaani sioni shamra shamra kuonyesha kwamba tunafurahia kitu kinachotokea leo. Ni kitu ambacho tumekifuatilia sana na tunafurahi sana kwa pande zote mbili kufikia mwafaka wa kusaini na klabu kubwa ya Young Africans. Sawa. Moja kwa moja ningependa kwa niaba ya SportPesa kumkaribisha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Si anaanza yeye au mimi au yeyote?
Yoyote.
Haya.
Ningependa kumkaribisha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi SportPesa Tanzania, Mheshimiwa Tarimba Abbas, aweze kuelezea mkataba huu unahusiana nini, kitu gani kimeboreshwa zaidi kutofautiana na miaka mitano iliyopita. Baada ya hapo atamkaribisha Mheshimiwa Tarimba, utamkaribisha rais wa klabu ya Yanga. Baada ya hapo utamkaribisha afisa mkurugenzi mtendaji. Asante, karibu.
Nazungumzia kutoka hapa au no, hapo hapa.
Sawa.
Kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa wazima na kuwepo hapa leo, siku muhimu sana. Natambua uwepo wa President wa Young Africans Engineer Hersi, makamu wa rais Bwana Arafat, mwanasheria wa Young Africans Advocate Simon, CEO kubwa lao Bwana Mbata na mkurugenzi wa sheria wa SportPesa. Mimi niko na mengi sana ya kusema, lakini nitafupisha kwa uchache sana. Kwanza historia fupi. Kampuni yetu ilianza shughuli zake hapa Tanzania mwaka 2017 na ni kampuni pekee ambayo ilijipambanua kwamba pamoja na kufanya biashara Tulitaka sana kusaidia maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Naomba nirudie, hiyo ndio kitu key. Wakati tunaingia kwenye biashara ya betting 2017, 2017, SportPesa ni kampuni pekee ya biashara ya betting ambayo ilijipambanua kwamba inataka kusaidia kuboresha maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Na kutokana na hilo, moja ya mambo ambayo makubwa tuliyafanya wakati ule ilikuwa ni kuingia mikataba ya udhamini kwa klabu ya Simba Sports Club na klabu ya Young Africans Sports Club. Lakini wakati huo vile vile tukawa na Singida United. Mnajua 2017 hali za klabu zetu hizi zilikuwa namna gani? Ilikuwa ni shida kwa upande wa Simba na kwa upande wa Young Africans. Kadiri miaka inavyokwenda, ule mkataba wa miaka 5 ulisaidia kwa kiasi kikubwa kuleta, siwezi nikasema kwa kiasi kikubwa sana, lakini financial stability, angalau kulikuwa na fedha zinazoingia kuweza kusaidia klabu zetu hizi. Na katika kipindi hicho pia katikati hapo tukaanzisha mashindano ya SportPesa Cup kama mnakumbuka. Lakini SportPesa ikaleta klabu kubwa ambayo inajulikana duniani ikitoka Uingereza, klabu ya Everton ambayo inacheza katika Premiership kule. Na hatimaye tukaleta klabu ya Sevilla kutoka Spain. Zote hizi zilikuwa ni juhudi zetu kuiweka Tanzania katika ramani ya ulimwengu, sio ya Afrika, ya ulimwengu, na kusaidia vile vile dhamira ya serikali kuitangaza Tanzania, kwa sababu tumepata wageni wengi kutoka nje ambao walikuja kwa minajili ya utalii. Tumekuwepo na clinics za mafunzo ya mpira wa miguu kutoka kwa kampuni ambazo tulikuwa na ushirika nazo Uingereza, Hull City, Southampton, Arsenal, walikuja kina Kembo hapa na wengine wengi walikuja kwa ajili ya kusaidia kuitangaza Tanzania. Naweza nikasema kwenye upande huo tulifanikiwa sana. Lakini vile vile mafanikio huwa yana tabia ya kuja haraka ama kuchelewa. Napenda mafanikio yenye kuchelewa kwa sababu yanatengeneza solid foundation, yanatengeneza msingi mkubwa sana, yani ambao hautingishiki. Nimependa mafanikio ya Young Africans Sports Club kwa sababu waliweza kujitathmini katika kile kipindi walichokuwa wako katika matatizo, kwa maana ya hardships za kiuendeshaji, za kifedha, na ujio wa Bwana Ghalib pamoja na Engineer Hersi na Senzo na wenzake waliweza kuitazama vizuri, waliweka Young Africans kwenye X-ray. Sijui siku hizi kuna, ukiondoa X-ray kuna MRI sijui yani waliangalia vizuri Young Africans, kuiangalia nguvu zake, udhaifu wake, wameangalia opportunities ni wapi, na wakaangalia hata threats.
MRI, the latest.
Nimependa sana jinsi mlivyoiangalia Young Africans, na hatimaye wakatengeneza a winning outfit ambayo hakuna mtu asiyefahamu kwamba kilichotokea season ya 21-22 ilikuwa ni kimbunga kikubwa sana. Wameanza na ngao ya hisani, wakaja kwenye Premier, wakaja kwenye FA. Sina idadi ya mechi walizocheza, lakini kwa upimaji wowote ule ni mafanikio makubwa sana. Naweza nikasema mafanikio ambayo yameweza kufikiwa na klabu ya mpira wa miguu katika taifa letu. Wametengeneza brandi za wachezaji ambao Hata ushangiliaji wao umeingia makanisani, umeingia kwenye siasa, umeingia kila mahala. Leo hii mchezaji ambaye anaweza akazungumzwa sana ni mchezaji kutoka Young Africans na ushangiliaji wake. Na wala hiyo sio kama natia chumvi, ni kitu cha ukweli. Maanake haya pia ni sehemu ya mafanikio. Sasa wakati tunakwenda kujadiliana na Young Africans, haikuwa rahisi, honestly haikuwa rahisi kwa sababu ya mafanikio waliyoyatengeneza. Wametengeneza mafanikio ambayo inataka uwe na msuli mkubwa sana kuweza kusema unaingia kudhamini Young Africans. Kwa hali hiyo mkataba wetu uliopita ulikuwa ni wa miaka 5 ambao kwa kipindi chote hicho Young Africans waliweza kupokea kutoka kwetu. Atathibitisha Mr. President, wamepokea bilioni 5.2 kipindi chote cha miaka 5. Sasa ukiangalia Young Africans sasa hivi haina thamani hiyo. Haina thamani hiyo, imejitengenezea thamani kubwa sana. Hivyo haikuwa rahisi kuweza kuongea kwa mkataba mpya. Lakini nataka niwaambie, nikiwa Arusha tarehe 2 mwezi wa 7, siku nasema tume kwa sababu na SportPesa ni sehemu ya Young Africans, tumekwenda kuchukua kombe la FA. Kuna watu bwana waliniuliza pale kwamba SportPesa vipi, mnakwenda kufanya nini na Young Africans? Kaambia utakuwa ni mkataba ambao ni mkubwa sana, utakuwa kwenda kutingisha. Sasa kila mtu alikuwa anakusubiria unatingisha dunia namna gani. Sasa na kwa ruksa yako naomba niseme, jamani, hata huku pia mnatufuata kututilia maneno jamani. Tuacheni kwanza tumalize, nyinyi bakini huko. Na nisikilizeni vizuri. Sasa waandishi hapa ndio sehemu ya kusikiliza vizuri. Mkataba wetu mpya unakwenda kuwa ni wa miaka 3. Miaka 3. Na SportPesa ndio inakwenda kuwa main sponsor. Na katika kipindi cha miaka 3 thamani ya mkataba wote itakuwa ni bilioni 12 milioni 33 milioni 50. Naomba nirudie In English.
In English.
In English, the value for 3 years, the contract value for 3 years, it is going to be 12 billion 33 million 50 million, 33 50,000 million shillings. Maanake ni bilioni 12.033. Haujawahi kutokea. Na mkataba huu sasa kwa mwaka, maana yake watakwenda kupata bilioni 4 na ushei kwa mwaka. Wakati kwa mwaka kwenye mkataba uliopita walikuwa wanapata bilioni 1 na kidogo. Sasa unaweza ukaona thamani ya Yanga, na tulivyosema unakwenda kuwa mkataba ambao utatingisha na kuipa thamani ya kweli Young Africans. Huu ndio wakati wake wa kuonyesha thamani halisi ya Young Africans. Na mkataba huu umeboreshwa sana. Atazungumza pia rais huko nyuma akishinda Premier League alikuwa anapata milioni 100. Sasa hivi inakwenda kuwa ni zaidi milioni 150. Hivyo kila kipengele cha mashindano ambayo awali hatukuwa tumeweka FA Cup katika mkataba uliopita. Wakati huu FA Cup akifika tu finali ana milioni 75, lakini akiingia na kushinda finali ya FA ambayo naamini mwakani pia mnakwenda kushinda hii kitu, watapata milioni 112.
Hivyo kuna stages nyingi sana ambazo tunaamini Young Africans inakwenda kushinda. Wataanza na tarehe 13 mwezi wa 8, Mungu akituweka hai, kwenye ile nini wanaita ngao ya hisani, pale anakwenda kufa mtu pale. Na hiyo yani mimi sisemi kwa msifikiri kama nasema kwa nini kwa ushabiki. Ingawa ni kweli ni mshabiki, sijui ni namba ngapi, lakini haifiki katika namba 10. Katika wale watu 9 wa kwanza mimi ni mshabiki mmoja wapo humu ndani. Lakini nasemea jinsi Yanga walivyojitayarisha. Na ningependa pia niwaambie wana Yanga kwamba timu yao imewekwa vizuri sana this time around, inakwenda kuleta balaa katika ligi. Na wengine walikuwa wanawasema sana kuhusu international competitions, nako huko kutatokea balaa jingine. Hivyo kwa uongozi wa Engineer Hersi akisaidiana na wadhamini GSM ambao tumefurahi sana kuona kwamba tunafanya nao kazi, na kwa hili lazima nimpongeze na kumshukuru Bwana Ghalib kwa kujitoa kwake kufanya kazi na Young Africans kufikia hatua hii. Na Mwenyezi Mungu awajalie watu wote ambao wako nyuma ya Young Africans waweze kusimama vizuri, kwa sababu mkataba huu unakwenda kufungua milango mingine mipya ya ufanisi katika klabu ya Young Africans. Mimi nilitaka niseme hayo tu machache. Engineer, hongera sana. Hongera sana. Sio jambo jepesi, umeingia na wakati mzuri sana. Sana. Asante sana.
Dakika moja kumkabidhi hapa ili sasa Mheshimiwa Rais aweze kupokea ile cheki, maana sisi tulikuwa tunayazungumza tu wakati mataji yenyewe hayapo.
You go down there.
Na wachezaji wetu wapo hapa.
Fiston. Thank you.
Fiston Mayele anakabidhi taji la FA.
Oh.
Djigui Diarra anakabidhi ngao ya jamii na
Dakika mishale.
Anajua Kiswahili siku hizi, eh?
Dickson Ambundo pamoja na Zawadi Mauya kwa niaba ya wachezaji wengine pia na wao watakabidhi kombe la ligi kuu ya NBC.
Hiyo ametia injini nini? Ni mapiston man.
Sasa nimkaribishe hapa mtendaji azungumze mawili matatu and then tukabidhiwe kile tulichokuwa tuna.
Asante.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.